Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumekuja kucheza mchezo wetu wa 10 huu. Tumepata matokeo 2-2, kwetu sisi ni faraja sababu mchezo wa nyuma tulifungwa. Kwa hivyo tulihamasisha wachezaji wetu na tumeandaa tatizo lilikuwa tunalo nyuma mpaka tumepoteza mchezo wa nyuma. Kwa hivyo tumefanikiwa kiasi fulani kutengeza alama moja. Naamini mechi inayokuja tutarekebisha zaidi, tutapata alama tatu.
Mwalimu, wapi ambapo mulikuwa mko sawa mpaka ikapatikana 2-2?
Cha kwanza kwenye striking yetu ilikuwa haiko vibaya kwa siku ya leo. Walikuwa kwa vizuri sababu walikuwa na kupiga mpira golini, lakini kwenye defense ilikuwa na makosa. Tumefungwa 2 goal muundo mmoja, mtu free mpira goli. Ila ndio tulikuwa kwa defense yetu, second ball kwa tuziwahi. Lakini naamini kwa mchezo unaokuja tarekebisha, kwa sababu ndio kazi yetu walimu kufanya repetition. Makosa hayo nafanya kazi na kuja mingine nafanya kazi mpaka kitu kinakaa sawa.
Matokeo haya mwalimu yanakuweka wapi?
Bado amenipa alama moja kwangu mimi ni vizuri kuliko kupoteza zote, sababu ligi ni ngumu, ukipata alama moja kwa ushukuru. Watu wanapoteza kwa kweli kitu.
Unaambia nini wana mafunzo?
Mimi kilio changu kwa na mafunzo, napenda waje uwanjani kuona timu yao vipi inacheza. Kama mitaani huwezi kujua timu yako inacheza vipi. Unaona timu yako haijapata matokeo mengine kwa bahati mbaya tu unakosa matokeo. Performance inakuwa vizuri sana. Waje uwanjani, mimi napenda waje kwa wingi kuja kutushangilia tupate support yao. Naamini tutakaa sawa.
Ligi ikoje msimu huu?
Ligi ngumu sana safari hii, yani si masiara. Kwa mtu yote anakuja kutazama ligi anaona vishindo vya ligi vilivyo. Kwa hivyo ni changamoto kwetu sisi na mimi kupambana.